Hayupo. Sio hivyo. Twende.
Hebu niachie. Usije ukarudia tena kunigusa wala kuniambia upumbavu kama huo. Mpuuzi.
Vipi, mbona umeshtuka hivyo?
Washemeji, unajua nakuheshimu sana. Na sitaki kuvunjana heshima na wewe. Sasa mambo gani ya kumtaka mke wangu?
Mbona leo unazungumza nini?
Usijifanye unielewi babu. Unaelewa vizuri unachokiongea shemeji. Unamtaka mke wangu.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Namtaka mkeo kivipi hapo?
Kwa hiyo uliziki na dada yangu nimefika sehemu za kumtaka mke wangu. Eh? Nimekuletea mke humu ndani. Nimekuletea mke humu ndani na kuuliza. Muda wote unajifanya uko Rambo, kumbe Rambo unaforce vita na Vietnam. Sasa umekanyaga shemeji. Sitaki masana mke wangu ujue.
Kaka, ni kweli kwa ambacho nakisikiliza?
Ongea na mume wako. Achane na mke wangu. Achane kabisa na mke wangu.
Mume wangu, ni kweli umemtongoza huyo binti?
Sasa amemtongoza. Mimi ndo nimetoka kuota sasa hivi. Nimemwona kwa macho yangu. Wanatoka bafuni na mke wangu wanavutana hapa.
Kwa vitu vyote ambavyo unaviongea mpaka mimi nimetoka kwa hasira, ni ndoto.
Kwa hiyo nachukulia poa dada. Kwa ndoto sio vitu vya kuamini, sio?
Yaani unapiga kelele, unafokea baba yako, unamdhalilisha, unamtia aibu kwa sababu ya ndoto. Wapo sawa kweli?
Dada unachukulia poa ujue. Usio kasahau ndoto. Mimi nimepewa maono, nimechaguliwa na mizimu kufahamu vitu vinavyokuja kutokea kwa kupitia ndoto. Na ndio maana nimeamini kilichotokea, nimemfuata shemeji kumwelekeza. Sitaki masaa na mke wangu mjue. Sitaki masaa na mke wangu, nimetoka naye mbali. Ndio nishakwambia. Yaani leo nikaeka kilini mwako ndio nishasema sitaki masaa na mke wangu.
Hivi we kaka, utaendelea kunitia aibu na kuzalisha mimi mpaka lini? Au unataka kunivunjia ndoa yangu wewe?
Hivyo unaumwa nini wewe? Mimi nakuvunjia ndoa? Kwa mimi navunjiwa nini huku kwangu? Wote tunavunjiwa ndoa. Hapa cha msingi tu tunafanyaje tupambane kila mtu ndoa yake isimame katika muhimili. Bwana ananibia mimi mke wangu. Kwa nataka mimi nikuchukue wewe? Sitaki. Ongea na bwana wako, achana na mke wangu. Vichogo nyinyi.
Kaka, leo humu ndani hakuna kitu chochote. Sio unga, sio mboga. Alafu na mimi naenda shule. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ukamzungushe mama, mkaombeombe msaada labda angalau mpate chochote kitu.
Hivyo mdogo wangu unachukuliaje? Eh? Yaani kabisa mimi nitoke na mama yako tukazurure mitaani eti tukaombe misaada. Wewe unafikiri washikaji zangu wakiniona kwenye hali kama watanichukuliaje? Au madem zangu watanichukuliaje? Wewe ndio unabidi ufanye shughuli, sio mimi. Umenielewa? Sitaki tena urudie upuuzi wako.
Lakini kaka, wewe ndo mkubwa. Na ndio ulitakiwa uwe msaada wa kwanza kumsaidia mama. Na kama ulikuwa huwezi kumzungusha mama, basi ungekuwa unatoa hela matumizi. Lakini wewe kaka yangu, kazi hutaki na kumzungusha mama hutaki. Lakini wewe unachokitaka kaka ni ubisho na mademu. Sasa wewe ndo maisha gani kaka? Ulitakiwa unaangalia hali ya familia yetu.
Wewe nitakutia mibanzi sasa hivi. Nitakupiga mikofi wewe. Hivi wewe unavyojiona unaweza kunishauri mimi?
Yaani juzi tu ulikuwa unajinyea na nilikuwa nakuosha. Alafu leo unajifanya unanishauri mimi. Wewe koma. Na siku nyingine ukirudia tena kuongea na mimi hivi nitakupiga.
Jamani, inatosha. Kama wote mpo bize, nitaenda mimi mwenyewe kuomba.
Basi mama, acha tu nikupeleke. Maana hata hivyo shule inadaiwa. Kwa hata nikisema niende nitarudishwa tu.
Yaani ningejua kile kimama chenyewe nilivyokuwa sikipendi. Yaani mimi kabisa Mnyamwezi kabisa, nimezaliwa na mama kipofu kama yule. Sasa bora hata mimba yangu tungetolewa tu.
Huyu hapo ndo shemeji yangu na huyu ndo wifi yangu. Na hapa ndo nyumbani kwetu. Kwa hiyo jisikieni kama mpo nyumbani.
Bwana umepata.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Mambo zenu.
Safi.
Haya, karibuni ndani.
Asante.
Kwanza wewe unachelewa wapi?
Masofa shoga yangu.
Hebu angalia.
Wewe uliyaona wapi ya masofa? Kabla uanze kutembea umeyaona wapi?
Hapa shoga usitoke.
Maana mimi kwanza niweke miguu juu.
Kwanza asitoke.
Ni enjoy.
Angalia usiote.
Asitoke shoga yangu.
Tena fanya umzalie, upo nyonyo.
So kuzaa tu, kuzaa mapacha.
Hey. Hey, hey. Halo.
Hivi kwanza huyo mfupi ndugu yangu, huyo mfupi mweusi ti nani huyo?
Hey.
Wifi, mambo ya wifi.
Mbona wifi?
Wizo.
Ndo wifi yangu shoga yangu.
Hey.
Ila mi shoga,
Sambona kanuna?
Anaanzaje kufurahi wageni wamekuja?
mi niache unafiki shoga yangu.
Hey.
Yule shemeji yako nimempenda, ni bonge la handsome.
Yeye ana kitu eh?
Hey. Mmeanza. Nyie vijana.
Yule ndo shemeji yangu.
Shemeji.
Ana kitu eh?
Nyinyi tena mmeanza. Tulieni. Haraka haraka za nini? Afu acheni kelele, tuachaneni nayo kwanza. Awe. Huyo wizo wako mbona kanuna vile? Kwani kati wa mkaa wa moto? Hey.
Kwa kama kaona hivyo wageni kashanuna.
Hey.
Na bado ndo kwanza movie inaanza, yani ndo kama episode ya kwanza mpaka tufike episode ya 10 atakubali.
Litamchwea.
Na tumeshapata pa kushinda asubuhi hapa, chai asubuhi hapa, chakula cha mchana hapa, usiku hapa. Wakiangalia vibaya mpaka kulala tutalala.
Hapo kwenye kulala sasa. Hamna vyumba, msije mkanibia bonge la bwana wangu.
Sawa. Maana hapa tunapiga story tu. Huyo handsome boy, huyo shemlaki. Tumzoom tumuone, afu tumtolee pateni. Au unasemaje?
Kama mambo yetu vile.
Ah!
Mimi nimeenda na wakati. Nimechukua rangi nyeusi ile ile na trend. Ngoja nikaitie shemeji yenu.
Lete chuma iko.
Bonge la shemu hilo.
Hey.
Shoga. Yaani hapa nacheza cheza vizuri, yule anaosema shemeji yake mimi napita naye, yule mkaka mimi kweli nimempenda.
Wewe tena acha hizo. Hey, we binti we.
Sasa kama mzuri tusiseme jamani.
Umeanza na wewe aka.
Shemu.
Shem kama shem. Kazuri kenye kadogo. Una usi fulani hivi wa kuteleza yani.
Ah, kawaida shemeji. Si unajua nimefanana na mamangu. Kingine si ni wale watu wa mwisho, kwa Mwenyezi Mungu katupendelea sana.
Ah, shoga. Hapo umechagua. Mwanaume ana bonge la six pack.
Siniambie.
Yaani mwanaume ni mzuri mpaka anakera ndugu yangu. Mabwana wote shakupita naye. Hapa kiboko.
So mzuri tu, bonge la bwana.
Hey. Halo.
Kama Karibuni jamani.
Asante.
Vipi, mbona hujawapa chochote?
Nilikuwa nasubiri uje waulize.
Oh. Mnatumia nini mashemeji?
Ah, shemeji yangu tena. Mimi hapo wala sina hata mambo mengi shemeji yako. Kestoleti 10 za baridi. Yaani za baridi maana nasikia bonge la joto. Zinanitosha hata sikutie gharama shemeji yangu.
Shemeji hapo.
Hey, yaani shemeji kama shem. Mi zangu tano tu za baridi, tena za baridi haswa, zifuke kabisa jasho, ikiwezekana kama kuna na barafu.
Sasa mtapata vinywaji tu bila chochote. Dada, mngependa mtumie chakula gani?
Ah, shemeji wajua kunikosha mimi wewe. Yaani angechelewa kidogo tu huyu. Sisemi. Mimi hapo shemeji yangu ugali makangi. Pilipili kwa mbali. Usisahau na kachumbari shemeji yangu. Ndio vitu vyangu shemeji wewe. Hey. Ah.
Shemeji na wewe?
Yaani shemeji, mi hata sio mlaji sana, nakula kidogo tu nashikashika. Nataka zangu chipsi yai sahani 2, kuku nusu, soseji 4, mishikaki 3 ya ng'ombe, pilipili kibao na ndimu tu asisahau na ukwaju.
Acha tuli sana.
Haina shida jamani. Basi karibuni mjisikie huko nyumbani.
Asante shemeji.
Asante. Ah, kidali hilo. Ah, cheki kidali hilo. Shemeji linavimba.
Bonge la bwana hilo.
Au mwanajeshi huyu.
Hatari.
Bwana shemeji, kama unavyoona ndani tuna wageni na kama unavyojua wageni wakija kidogo inabidi wakarimu. Kwa nahitaji vinywaji kama kesto 10 hivi, chips yai na kidari, makange ya kuku. Na nikipiga hesabu hapo hamna izidi kama 50,000 60,000. Ila mimi ukinipa 50,000 sio mbaya, najua na bageni vipi shemeji yako.
Sawa. Nenda ndani kampe hiyo.
Dadangu mbona mzito wewe jamani? Kashatoa ruhusa shemeji na ndani kanipatia, unaanza kujivuta vuta nini? Mbona kuna roho mbaya wewe? Paka kuna muda wewe dadangu kweli wewe? Basi hapo roho imekuuma mtufu denge kichogo wewe. Bwana shemeji. Shukrani sana.
Ese nina ubao kinoma.
Vipi, hamjapika hapa?
Tumepika? Wewe asubuhi, si nilikwambia ukamzungushe mama tupate chochote cha kupika, na ulikataa. Alafu sasa hivi unauliza tumepika, tumepika nini?
Alafu dogo, wewe mbona unanipanda kichwani sana wewe? Unanimudu wewe? Unasahau nilikwambiaje? Wewe mimi nitakukanda unajua unapoelekea wewe. Maana naona mama yako huyu anakulea vibaya na kuendekeza kila siku, anakuchekea chekea, au sio? Maana siku mbili hizi naona unanipanda sana kichwani mdogo wangu. Unaona kama unanimudu unaniweza eti? Sasa mimi nitakunyoosha.
Sasa jamani, hapa nilichokisema kibaya ni mimi nakukumbusha tu maneno uliongea asubuhi. Wewe asubuhi umekataa kumpeleka mama kuomba msaada, alafu sasa hivi unarudi unauliza tumepika. Kwa mfano usingompeleka mama, hicho chakula tungekipata wapi?
Mama, umemwona mtoto wako huyu? Anajifanya amekuwa anataka kushindana na mimi eti? Naona mtoto wako unamharibu, unamchekea chekea, unamwendekeza. Mimi hii katoto nitakuja nikavunja.
Inatosha. Kwa nini watoto lengo lenu nini? Mnataka mimi nife ndo mtarizika eh? Yaani kwani hamwezi kukaa kwa amani mpaka muda wote mlumbane tu? Mimi mwenyewe hapa na matatizo kibao. Kama nataka mniue kwa pressure. Haya, nenda huko, chakula kipo ndani.
Alafu bi mkubwa, naomba 10,000 na shida nao.
10,000. Sasa mimi nitaitoa wapi? Na hali ilivyokuwa ngumu hii.
Basi baki na hela zenu.
Tunakuomba unisaidie kidogo, tunaomba na comment.
Ila mwanangu wewe bwana. Una hata huruma. Hali ilivyokuwa ngumu hii jamani. Ah, shika hii hapa.
Bi mkubwa, sio hiyo, ni hiyo hapo nyingine. Asante.
Kupenda hela kufanya kazi ah.
Mama, hivi hela tunavyotafuta kwa tabu, jua kali tunazunguka, afu unakuja kumpa hela yote ile mtu ambaye amekaa nyumbani hata kukusaidia tu hataki. Mama, wewe ndio unamharibu kaka.
Mwanangu, mambo mengine nataka ufunike tu kombe mwanadamu apite. Vita vingine sio vya kupigana. Vingine unaviacha tu vipite.
Mke wangu, kuna kitu gani kinaendelea?
Mume wangu, jirani tangia asubuhi alikuwa hajisikii vizuri. Kwa hiyo aliniomba nimsaidie kummwagia maji. Ndio hivyo nimetoka kumuogesha.
Ah, kumbe anaumwa. Ah, pole bwana jirani. Ah, wanasema kuumwa ni ibada. Jirani, hapo upo kwenye ibada. Basi usiwe mnyonge. Watakao mshukuru Mungu kwa kila hali. Kwa hiyo vipi jirani? Unajisikiaje ulivyotoka kuoga?
Najisikia vizuri.
Ndio hivyo jirani. Mtu ukiwa unaumwa ukitoka kuoga lazima utajisikia vizuri. Kwa hiyo usijali jirani.
Basi sawa mume wangu. Ngoja mimi niende ndani nikampake mafuta, maana maji yanakauka.
Sawa mke wangu, haina shida. Huo ndio binadamu unahitajika. Binadamu anatakiwa tusaidiane kwenye shida, sio kwenye raha tu. Nimeipenda hiyo. Na kama mke hapa nimepata. Mwanamke una upendo, una huruma mpaka kwa majirani. Mungu anipe nini mimi?
Ni kweli kabisa jirani. Hapa kweli umebarikiwa. Upele umempata mwenye kucha. Hongera bwana. Mke umepata.
Asante jirani. Ni Mungu tu basi ujanja wangu nafikiri. Unajua muda mwingine Mungu anakupa vitu tukaa baraka tu. Au unasemaje mke wangu?
Ni kweli mume wangu. Basi ngoja niende nikampake mafuta, maana anazidi kukauka.
Haya bwana, kila la heri. Jirani, pole. Da. Mke wangu ana upendo mpaka la.
Nimetuma nauli na geto ujaja, nimefunga kilemba alafu ujaja, nimekufa kazi mpaka mapaja, nimekumaindi utajajua hujui siku kija geto, haiwezekani unifanye kama kichekesho, acha niende dukani nikanunue deto, maana hamna namna, bora nipige ye yenye
Ni vitu gani hivyo ambavyo wewe unavifanya? Usiku saa hizi saa 8 mnapiga makelele hivi kweli? Na unajua kabisa shemeji yako anatakiwa alale asubuhi amke aende kazini. Wewe unakaa sasa unapiga makelele maana yake nini?
Jamani, jamani, jamani. Kuna mtu alikatazwa asiende kazini kwani? Halafu dada, mbona roho mbaya hivyo? Eh? Yaani I see. Hivyo ndugu yangu kweli mbona roho tofauti na watu wengine? Ah, kwani uamke wewe asije mwenyewe mwenye nyumba? Yaani una roho kukunja sana, una roho ya hiki. Hivi unanitaka nini? Yaani labda kazi zako utakuwa unanitakaga mimi. Eh? Kwa hiyo umeona mtu kabisa nimekaa zako nimeamua nijiongeze. Najiongeza kulinda upendo wangu kwa mke wangu, najiongeza mahaba, nacheza na muonyesha jinsi gani nilivyo fundi. Unakuja unaingia. Ah, unatakaje nikuchezee wewe chumbani na mume wako, ndio unavyotaka wewe, si ndio? Bwana, kila mtu na maisha yake. Wewe una kapo yako, mimi na kapo yangu. Au unasemaje mama mtu? Acha tu enjoy. Kazini akiamka ataenda, sipotaka sana baki kazini nitaenda mimi. Mama mtu, achana naye mtu fudenge. Hebu nipe mziki tuendelee.
Utajajua hujui siku kija geto, haiwezekani unifanye kama kichekesho. Acha niende dukani nikanunue deto, maana hamna namna, bora nipige yenye yenye nyembe hizo, yenye yenye nyembe hizo, wananiita nyani ngwekwe sula mauzo.
Jirani, ningependa kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu kwa kuweza kumruhusu mkeo aje kuniuguza, na nisiwe mchoyo wa fadhila. Jirani, asante sana, na kwa huu wema ulionitendea, ningependa kidogo na mimi nirudishe fadhila. Jirani, hivi starehe yako wewe ni nini? Namaanisha yani unapendelea kufanya nini ili ufurahi?
Stare yangu mimi napenda kula koni, ubuyu, kuendesha magari ya watoto, kwenda kuogelea. Yaani kiufupi napenda michezo ya watoto.
Oh, yani zile sehemu za michezo ya kitoto.
Swadakta jirani.
Sawa. Hivi ina gharimu shilingi ngapi?
Ni 10,000 tu jirani. Maana ukilipia hiyo 10,000 getini unacheza michezo yote iliyokuwa ndani.
Aha. Mwekundu wa Msimbazi. Sawa.
Wekundu wa Msimbazi huu. Mke wangu sasa kajiandae twende tukatembee shopping.
Mume wangu, si unajua mgonjwa hali yake bado haijakaa sawa. Sasa tukiondoka huku nyuma akizidiwa itakuwaje?
Kumlaze mke wangu nijisahau kidogo. Jirani, hata niwaache kidogo muuguzane. Mimi subiri nikalela mke wangu.
Sondela, huyu meo hajihisi kitu chochote? Maana isije kuwa mtego huu. We, inawezekana vipi mumeo atufume umenibeba tena tumetoka kuoga, halafu amechukulia kawaida tu, na sasa hivi eti nampa hela anaipokea kabisa na kuondoka na kutuacha sisi. Hii inaniingia akilini, sije kuwa mtego huu, na wasiwasi.
Hamna chochote, ni wasiwasi wako tu. Yule ni mume wangu mimi, na mimi ndio namjua jinsi alivyo. Yule ni kama chupa tu, kuna muda huwa linapooza.
Hapana Sondela, mimi na wasiwasi. Yule ni mwanaume, usije ukaniingiza kwenye matatizo.
We nisikilize mimi, alafu acha wasiwasi, twenzetu tukaenjoy.
Hiyo ndio kitu napendanga. Let's go.
We dada, naomba unisikilize tena kwa makini. Hii nyumba ni ya mimi na mume wangu. Sijui unanielewa? Hata huyo alokuleta hapa, yeye mwenyewe hapa sio kwake.
Alafu naye anakuchukua huko anakuleta hapa, wakati yeye mwenyewe hachangii kula, kufanya chochote humu ndani. Sijui unanielewa? Kwa naomba ukusanye vilabu vyako na uondoke.
Basi sawa, naomba nimsubiri mume wangu nimwage.
We dada, mimi ndo mwenye nyumba na nimesema sitaki kukuona. Kakusanya kilichokuwa chako na uondoke. Na wala wako nilikuwa nimerudisha miguu yako hapa. Pumbavu.
Dada, mke wangu yuko wapi? Nimeingia chumbani, begi lake halipo na baadhi ya vitu vyake havipo.
Nimemfukuza.
Nini?